Ya haleluya, mtu wa Mungu, nisiende mbali. HarmoRapa ghairi moja kwa moja njia mbaya na uokoke mazima. Narudia tena, HarmoRapa ghairi moja kwa moja njia mbaya na uokoke mazima, na uokoke mazima. Nianze kwa kukupongeza kwa upambanaji wako huo huo, huo moyo peleka kwa Mungu mazima, huo moyo wa kupambana, huo moyo wa upambanaji peleka kwa Mungu mazima. Mungu huutaka sana moyo huo, Mungu huutaka na huhitaji sana moyo wa namna hiyo wa kupambana huku na kule, pasipo kurudi nyuma, yani kwenye baya, kushika baya pasipo kuyumbishwa na yeyote yule. Basi huo moyo ukimrudia Mungu, ukienda kwa Mungu mazima, Mungu huhitaji sana moyo huo. Kwa hiyo ndio maana nimesema HarmoRapa ghairi moja kwa moja njia mbaya na uokoke mazima, na uokoke mazima, na uokoke mazima. Mungu huchukizwa sana na mtu vuguvugu. Mungu huchukizwa sana na mtu vuguvugu. Ghairi, acha njia mbaya na uokoke mazima, na uende kwa Mungu mazima. Huo moyo wa upambanaji Mungu huhitaji sana, na Mungu huutaka sana moyo huo. Mungu anautaka sana moyo huo. Ngoja nikuoneshe, nikusomea andiko hili, Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 15, nasema nayajua matendo yako, ya kuwa hu moto wala hu baridi, ya kuwa hu, narudia, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu moto wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ndio maana nimesema HarmoRapa ghairi moja kwa moja njia mbaya na uokoke mazima. Ghairi kwa vuguvugu, amua moja, kwa Mungu awe ni kwa Mungu, full stop. Kama ni kwa shetani basi awe kwa shetani, full stop. Vuguvugu, Mungu huchukizwa sana, Mungu huchukia sana, hukasirishwa sana. Niongee moja kwa moja kwamba HarmoRapa, kwenye mafuta hakuna njia, kwenye mafuta hakuna njia blaza. Kwenye chumvi hakuna njia, kwenye vitambaa, kwenye maji viitwavyo vya upako hakuna njia, hakuna njia blaza, hakuna njia. Kwenye chumvi, kwenda kwa manabii, kwenda kwa makuhani, kwa namna za kutaka maombezi, kwenye maombezi hakuna njia blaza, hakuna njia. Kwenye chumvi, kwenye mafuta, kwenye vitambaa, kwenye maji viitwavyo vya upako hakuna njia. Hakuna njia kabisa. Njia ipo pale pale, njia ipo pale pale. Wewe kugeuka, kuacha uovu, kwanza kuishi maisha mapya, kwanza kuomba, kumrudia Mungu mazima, kujua yapi Mungu hupendezwa, yapi Mungu huchukizwa, kuachana nayo ya kufuata kuyafuata. Amesema mimi ndo njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi. Basi ni kwanza kuishi maisha ya aina hiyo, maisha ya namna hiyo, basi ndiko iliko njia. Njia haiko kwenye vitambaa, kwenye maombezi, kwenye maji, kwenye mafuta viitwavyo vya upako. Huko wengi hutumia hivyo kwa ajili ya ulaji, kwa ajili ya matumbo yao. Ndio maana nimesema HarmoRapa ghairi moja kwa moja, njia mbaya na uokoke mazima, na uokoke mazima, na uokoke mazima. Ngoja nikusomea andiko hili. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Usikiapo sauti ya Bwana, kuyashika, kuyatunza na kuyafanya maagizo yake, baraka zote zitakujilia, baraka zote uzijuazo na usizozijua, baraka zote zitakujilia. My dear brother, huko kwenye chumvi, kwenye upako, kwenye vitu vya upako, kwenye mafuta, kwenye chumvi, kwenye vitambaa, kwenye maji, hakuna njia blaza, hakuna njia. Kwenye kuombewa hakuna njia blaza, hakuna njia blaza HarmoRapa, hakuna njia. Njia ipo pale pale ulipo iacha. Lakini pia 28 10 hiyo hiyo 28:15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kuyafanya maagizo yake, kuyafanya maagizo yake, zitakujilia hizi laana. Hizi laana hazitatoka kwa kuombewa, hazitatoka kwa mafuta ya upako, kwa chumvi ya upako, kwa vitambaa, kwa maji viitwavyo vya upako, hazitatoka kutoka. Wewe shika jambo moja, shika jambo moja, shika jambo moja, kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake leo, ndipo zitakapokujilia baraka. Baraka zenyewe uombewe usipo uombewe usiombewe, lazima zikujie, kwa sababu yameandikwa, ukiyasikiliza na kuyafanya kwa bidii maagizo, ndipo zitakapokujilia. Kwa hiyo blaza HarmoRapa, ghairi njia mbaya na uokoke mazima. Ghairi njia mbaya, ghairi kwenye uvuguvugu. Leo kwa manabii, leo kwa kina Joel Devi, leo kwenye hip hop, leo kwa ghairi njia mbaya na uamue kuokoka mazima. Ghairi njia mbaya, ghairi kwenye uvuguvugu. Amua jambo moja, wokovu tu. Full stop. Full stop. Haya, kwenye maombezi hakuna njia. Njia ipo kwenye kuomba mwenyewe. Kwenye maombezi, kwenye maombezi, kwenye maombezi hakuna njia. Njia ipo kwenye kuomba mwenyewe. Njia ipo kwenye kuomba mwenyewe. Sisemi ni vibaya, ni dhambi kuombea, kuombewa kwa aaminie, kwa aliaminie jina la Bwana, jina la Kristo, yeye yampasa aombe mwenyewe, si akaombewe, si aombewe. Maandiko mengi sana yamesisitiza ombeni bila kukoma, ombeni, ombeni siku zote, si kaombeweni, si kaombeweni. Maandiko yanasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ili lolote muombalo, ili lolote, sio muombewalo, sio muombewalo. Kwa hiyo HarmoRapa ghairi moja kwa moja njia mbaya ya uvuguvugu, na uokoke mazima, na uokoke mazima. Mungu huupenda sana moyo huo, moyo wa upambanaji, Moyo wa kutokata tamaa, moyo wa kulishika jambo moja kwa namna ya kuto kurudi nyuma, pasipo kujalisha ni baya ama ni jema. Mungu huhitaji sana moyo wa namna hiyo. Itakuwa njema sana, itakuwa vizuri sana ukaamua kugeuka na kumrudia Mungu mazima kwa 100% kwa kujitupa mzima mzima kwa Mungu. Huko kwengine, huko kwengine, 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 huko kwenye mafuta, kwenye maji, kwenye chumvi, kwenye kuombeombe, huko hakuna njia. Njia ipo pale pale ulipoiacha. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Takujia kwa wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.